Nimemwona hapa mwanachama wa klabu ya Simba kutoka Bukoba kule Kagera, Mchungaji James anauliza, Abdu, jana Bocco ile ishara ya kuwafunga vinywa mashabiki alikuwa anawafunga vinywa kina nani, Simba au Prisons? Kuna wakati uliuliza pale. Kwa hiyo ile ishara alikuwa anaipeleka kwa mashabiki wa Simba ama mashabiki wa Tanzania Prisons. Sasa shida ni kwamba Bocco mwenyewe ndo angeweza kutujibu hili moja kwa moja, lakini
Angejibu sahihi. Unajua wachezaji wanakuwa na maana zao.
sema limekuwa kama lina
No, simple. No, simple, simple. Simple tu.
Alikuwa na wajibu kina nani?
Hapo unazungumza kama nani? Subiri, hapo unazungumza kama
No.
simple.
nani?
Unasikia huyo?
Advocate kwanza.
Unamwona huyo? Huyo alisema hapa Bocco ali dakika chache ametoka kuokoa badala ya kufunga.
Kuko ndio. Ndio.
That's the mentality ya watu waliokuwepo.
Ndio.
Sawa?
Na mechi ingeisha vile kwamba asingepata bao angesemwa sana.
Unamwona huyo? Huyu ndo mfano wa watu ambao Bocco amewaziba mdomo. Huyu.
Kwa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba.
Simple tu. Yaani unajua
Nasikia?
Yaani ikaenda moja kwa moja.
mnafikiri si easy.
Jemedari.
Sikafanya Chamazi pale kwenye mechi ya Power Dynamo.
Si kaziba mdomo juzi. Kaziba mdomo juzi Chamazi. Sawa? Few minutes amepewa mpira amekosa. Baadaye amecross mpira umemgonga mtu umeingia, wanashangilia. Hawa ndio ambao Bocco hawataki.
Akina hapo kile.
Simple tu.
Sasa jemedari.
Kwa sababu unajua tunaweza kukaa hapa ukaona rahisi tu kwamba mpira mtu yule alivyokuja na slide anataka kufunga, mtu mmoja tena kaniandikia kwamba nilikuwa nasikiliza kwenye redio hapo, kwani imekuwaje? Mtangazaji wa redio anasema pale hata mimi napiga diving header tunafunga.
Diving header?
It's easy, unajua.
Yaani anafanya kama mimi.
Unadhani it's easy tu. You see?
I say,
Sasa hao na wengi wao unajua hakuna kitu kibaya kama kuchukiwa au kuzomewa na washabiki wa timu yako.
Ndio
That's very bad.
That's very painful.
Yeah.
Yeah.
Unaona? It's very painful usipopendwa nyumbani kwako.
Yeah.
Mshikamano unaanza nyumbani.
Ndio yule nabii hakubaliki nyumbani kwao.
Mshikamano huo unaanza nyumbani siku zote.
Ndio.
Charity begins at home.
Yep.
Kwa hiyo kama watu wa nyumbani kwako hawakutaki, sawa, utajisikia vibaya.
Lazima utajisikia vibaya.
Yaani unaotegemea kushangilia wanakuzomea.
Wanakuzomea. Ndio hao hao utakapofunga utawaziba mdomo kwa sababu watashangilia. Walivyokuwepo wana akili za matatizo watashangilia.
Na jemedari, kwa kuongezea hapo kidogo, kabla ya mchezo hujaanza, Robertinho aliulizwa swali, kwa nini ameanza na Bocco?
Kwa nini Bocco kaanza?
Unajua mpaka mwalimu anatumia nguvu kuwaeleza watu kwa nini kampanga Bocco. Ikifika hatua hiyo haijakaa sawa sawa.
Na alizungumza vizuri.
Ametumia nguvu kivipi?
Mwalimu hakutumia nguvu.
Ametumia nguvu kivipi? Sijaelewa.
Mwalimu
Anasema Bocco nimempanga kutokana na hali ya uwanja wapinzani wanapocheza. Maana la sivyo maana asingempanga Bocco.
hakutumia nguvu. Mwalimu ameulizwa swali, ndio
Ndio.
Amejibu
ulivyosema.
Kwa nini Bocco
kulingana na
Mtu ambaye anapaswa kuhojiwa ni yule wa kuuliza kwa nini Bocco ameanza.
ameanza?
Kwa nini asianze?
Kwa nini asianze? Kwa nini sio mchezaji?
Ndio hilo swali.
Huyo aliyeleta swali la kwa nini Bocco ameanza, huyo ni katika wale ambao Bocco anawafunga mdomo.
wamezibwa mdomo.
No.
Na kocha akasema.
Na mimi kwa aliyeuliza swali pia sina shida.
Yuko sahihi.
Na kocha akasema.
No, na mimi kwa aliyeuliza swali
Kwa
Kwa nini kocha
pia sina shida.
sababu
asingemjibu hivyo? Kwa nini asianze?
Kwa sababu
Akamwacha, kwa nini asianze? Lakini kocha naye akaanza maelezo. Oh, nimempanga kwa sababu unajua hii mechi.
Sasa kwa nafasi yake kama kocha si yuko sahihi,
Kocha amesema.
na lazima atoe, si ameulizwa, lazima atoe maelezo.
anajibu, anaelezea.
Na nimetoka kueleza hapa mwanzo, kila
Kocha.
Yuko sawa.
game ina mpango wake.
Yes.
Kwenye game yenye kiwanja kama kile, tena jana tumezungumza kabla hata mechi. Nikasema unaweza kumhitaji Bocco, unaweza kumhitaji huyu, unaweza kumhitaji huyu kwa ajili ya kiwanja kwenye kucheza. Ndio kilichotokea, tumeenda ameanza na Bocco, mwalimu amesema kiwanja hiki kina matatizo haya, tunapiga mpira mirefu, Bocco yupo, you have him, ana strength na kila kitu, akusaidie. Si ndio? Na katika hali huyu naweza kumuelewa. Lakini situation iliyopo sasa, si ndio? Inayomwendea Bocco. Ukianza kwa nini Bocco? Maana yake unatengeneza hiyo sintofahamu.
Sasa unaona?
Ndio maana nakwambia Bocco amewaziba mdomo mashabiki wa Simba, wala sio watu wengine ambao wanapaswa kuachana na huo ushamba.
Watu tofauti tofauti.
I take it kama ni ushamba tu.
Na Abdulrazak nilichokuwa
kama Majidi alitaka kuanza kuzunguka zunguka sijui
Ulini sijui labda
Hakuna chochote yani.
nani.
Hamna chochote.
mkunielewa mwanzo.
No, yani mimi sitaki kuingia huko. Nilichokuwa nataka kusema, unaona hichi cha kocha alichokifanya, ameulizwa swali akatoa maelezo kwa nini ameanza na Bocco.
Sawa. Ndio.
Ni sawa sawa na kocha mechi,
Na kiufundi kabisa.
Yaani Tunu
unakumbuka kocha aliulizwa swali akasema wewe umewahi kucheza mpira. Tukaanza tena kuzungumza hapo kwamba kocha hakujibu inavyostahili.
mimi nakuelewa alichosema jemedari kwamba yule aliuliza ile swali kakosea, yani ndio tunatakiwa
No.
Kwangu mimi sioni kama
tumuulize kwa nini.
Hajakosea.
It's
kakosea.
Hajakosea.
Mimi sioni kama kakosea.
not a cause as such. Lakini unajua situation iliyoko sasa.
Hajakosea.
Unanielewa eh? Unajua it's normal, unaweza akawa ya bwana labda anacheza Baleke kila siku, labda anacheza nani kila siku.
Yes. Ndo msingi aliyeuliza swali.
Anaweza akaja kukuambia kwa nini mwalimu leo Baleke acheze umeanza na huyu? Wewe kwa sababu zako za kimbinu ukaja kusema. Lakini situation anayopitia Bocco, si unaona kwenye mechi ya mwisho ilivyokuwa Chamazi na vile vilivyotokea, unajua unapokuja tena it's like na wewe unaanza kujiuliza, bana.
Bocco.
Sasa unajua ukipost kuna wakati mimi siku hizi post tena lineup za timu.
Sawa.
Ukipost Bocco anacheza.
Naam.
You see that? Unaelewa? Kuna watu wao sio wataki.
Sawa.
Nimeona nikwambia kitu. Unajua sisi tuna watu ambao wana matatizo. Mmeona mwenyewe, mmewahi kuona klipu ya juzi ya mshabiki anaelezea kuhusu Zawadi Mauya. Umewahi kuiona hiyo? Anamtusi bwana mdogo. Anakimbia kama anabunzi, si nini nini nini, Zawadi Mauya hawezi kucheza timu yetu. Come on.
Sasa mrejee mtu huyo.
Kwa nini? Sasa mtu kama huyo unapofunga goli unafanyaje?
Hasa kwenye dabi ya Kariakoo ile
You shut him up.
Na Kazumari nilikwambia
ambao Mauya alifunga dabi ya Kariakoo.
Amefunga Mauya siku
yes.
Sasa
Sawa, sasa
Simba na Yanga.
alikosa furaha huyo mtu.
sawa, tulimalize namna hii kwamba rekodi ya kocha Robertinho katika michezo 15 ameshinda michezo 13, amepata suluhu 2 na hajafungwa mchezo hata mmoja.
Ndio.
Ambokile, be specific, ni rekodi ya ligi kuu.
Na ligi kuu ya
Yes.
Sawa.
Ndio.
yani hajapoteza mechi ya ligi kuu mpaka sasa hivi.
Ratiba ya ligi kuu, ya ligi kuu.
Sawa, tumsikilize Ahmed Ally.
Ndio, baada ya mechi.
All right.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea nyumbani na kila kitu ambacho wanasimba wametutuma twende tukachukue. Unajua, unaporejea nyumbani na ushindi unarudi kama mfalme fulani hivi. Ukirudi nyumbani umefungwa, yani familia yako inakuona kama vile mzururaji tu hivi, lakini ukirejea nyumbani na ushindi familia